Mama ana majukumu mengi, si mwalimu, si mpishi, au hujitosa katika biashara mradi kumstiri ama kuwastiri jamii zao. Hii leo ikiwa siku ya kuwashangilia kina mama, NTV inaangazia majukumu haya yanayoashiria bidii ya mama.
Kazi za mama hazina mwisho. Hii ni taswira ya Mama Petronila Khisa ambaye ana majukumu mengi katika kuwajibika kwake kama mama.
Kwanza kabisa, mwanamke ndiye picha ya nyumba na boma yake. Mwanamke ukiwa umejipanga sawasawa, utaleta heshima kwa jamii yako. Utakuwa kama ni kofia kwa mume wako, anaheshimika popote anapoenda. Na mwanamke mcha Mungu humtendea mume wake mema maisha yake yote. Nani wewe, ni nani wewe, mimi ni mama.
Nyimbo za sifa zinamtia moyo huku akishughulika hapa na pale. Kwanza shambani anakokuza mimea isiyo ya kawaida.
Vanilla is a cash crop ambayo tumepanda hapa ndani ya ndizi. Inakomaa, inaanza kuvunwa after 2 years. Saa hii inamea tu, inaendelea kumea. Pale katikati kuna fruit plant inaitwa pomegranate. Inatoa matunda ambayo ni ya msaada sana. So commercially niko na vanilla na niko na pomegranate.
Kisha anaelekea kuwatizama kuku na bata.
Nikimaliza hii kazi nafagia sakafu kutoa uchafu ambao unaweza patikana, kuhakikisha kwamba mahali wanakaa pasipatikane ugonjwa hivi kwa urahisi. Nitegemea,
Baadaye anaelekea kutafutia mifugo lishe. Hapa mumewe anamsindikiza.
nitegemea,
Kabla siku kuisha, yeye hufika jikoni kutimiza jukumu lake kwa kuandaa chakula miongoni mwa majukumu mengine.
nyumba yangu inanitegemea.
Haya yote anafanya kwa siku moja tu, saa 24. Bidii yake inaelezwa na mimea iliyonawiri na mifugo ambao huleta kipato kwa familia hiyo. Yeye na mumewe wamelea watoto na sasa wamebaki wao wawili. Kwa haya yote, mumewe ni wingi wa sifa na shukrani.
Akina mama ni watu wa muhimu sana, kwa sababu pasipo wao hakuna chochote kinachoweza kuendelea. Akina mama ni engine ya uzima katika nyumba. Akina mama ndio ni kama taa, tena ni kama saa kwa jamii yote. Kidogo ni kama wao wamepatiwa uwezo fulani wa kuwa wepesi katika kuamuka na pia kuweza kutambua mambo fulani ambayo ni ya faida kwa jamii na kuitikia. Kazi ya mwanamume ni kuweza kumuunga mkono mke wake wakaweza kuyatimiza mengi.
Maisha ya ndoa si rahisi, lakini ukimtegemea Mungu atakuelekeza, atakupatia nguvu na ujasiri, atakufunulia mahali ambapo unastahili kusimama na ukuze nyumba yako. Watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo tunapoona watoto tusiwachukue kama mzigo.
Charity Mwangi, NTV.